Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuwezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa. Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinakujia kutoka katika mwambao wa Afrika Mashariki na katika kisiwa hiki cha marashi ya karafuu, kisiwa cha Zanzibar. Na nikualikae kwenye kipindi hiki, mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo niko naye Atia binti Ali ambaye umezoea kumuona mara kwa mara tukidadavua mambo muhimu sana. Na leo tutabakia katika ukanda wetu huu wa mwambao wa Pwani, tutakuwa tukizungumzia tamaduni za watu wa Pwani, na leo tutaigusia vazi la kanga na umuhimu wake. Labda ndugu zetu waishio bara husikia kanga, lakini kanga ina umuhimu wake, kanga ina ladha yake, na wallahi ukijua faida ya kanga na kazi yake utakuja Zanzibari kuja kuzinunua kwa wingi kabisa baada ya kujua maana yake. Na lengo la kipindi hiki sasa ni kukuambia maana ya kanga ili ujue na wewe sasa wanaume wa pwani unasikia wanalala na kanga. Kwako unaweza kuona ni jambo gani hili tena, lakini kulala na kanga kuna raha yake, huku wapepewa kidogo kidogo, usingizi unakuja kidogo kidogo.
Na kipepeo.
Basi mtazamaji, ni kualike na sasa tusikilize kutoka kwa mtaalamu hapa studio juu ya umuhimu na matumizi ya kanga. Uliwaza nini kwanza katika kipindi hiki kutuchomekea?
Unajua ukiwa somo unakutana na vitu vingi, na kilichonisukuma zaidi kuizungumzia hii mada, kuna story ilinifanya nikumbuke miaka kama 7 au 8 nyuma hivi.
Bila shaka. Naam. Naam.
Kuna mwenzetu mmoja alipata msiba wa baba yake mzazi. Kwa hiyo ikabidi sisi twende msibani.
Naam.
Taarifa imetufikia ghafla. Wale wenzangu wote hawakuwa wameolewa, lakini hawana kanga wote.
Naam.
Wote ikabidi waje kwetu, kila mmoja nikampa kanga yake, tukaenda mazikoni. Kwa hiyo nikaona kumbe hili janga la watu kutokuwa na kanga sio tu kutokuwa, ni kuwa hawaijui kanga ni nini.
Lakini leo kwa kipindi hichi nadhani kila mmoja atajua nini kanga, nini umuhimu wake na nini raha hasa ukiwa na kanga.
Shabash. Naam.
Kabisa, na nadhani huko mjini zitakwisha.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kuanzia kwanza tuijue nini kanga.
Naam.
Kanga ni mfano kama hilo vaa mimi. Kanga ni vazi la asili ya Mswahili. Kwa sababu tukisema Mzanzibari, kuna watu wanavaa kanga Mombasa, Kenya.
Naam.
Kuna watu wanavaa kanga Lamu. Kuna watu wanavaa kanga India.
Naam.
Kwa hiyo kanga ni vazi la asili ya Mswahili. Na sisi tulivyovaa hapa manake tumewawakilisha Waswahili wa mwambao wa Afrika Mashariki.
Naam. Naam.
Na kanga inakuwa na pande mbili, juu na chini.
Naam.
Hiyo ndo kanga. Wakati tunakuwa tukaenda chuoni, kabla haijaja mpango wa mabuibui na mashungi, tulikuwa tunavaa kanga juu na chini, unakwenda madrasa.
Naam.
Na sisi tukiamka asubuhi tunamwona mama yetu, manake amevaa kanga kiunoni, juu amefunga kilemba chake, anafanya pirika zake za nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa tukiiona kanga. Sio jambo ambalo labda geni au tumeingia darasani kulisoma, tumekuwa tukiliona. Kanga inaweza ikaakisi vipi maisha ya mwanamke? Ukizaliwa tu unafunikwa kanga. Siku hizi watu wana mabibisho sijui na manini. Mimi mpaka leo nazaa namfunga kanga mwanangu. Baadaye tena ndo atavaa hizo nguo nyingine. Kwa hiyo ukizaliwa tu unaipata kanga. Na siku unayokufa kanga ni lazima. Nyie wanaume mnazika mnajua.
Naam.
Wanaokosha maiti wanajua. Kwa hiyo kanga unaitumia kuanzia unakuja duniani, maisha yako ya hapa duniani na mpaka siku unayokufa kwa sisi Waswahili. Kwa hiyo kanga ni nguo muhimu ambayo kila mwanamke lazima aijue na awe nayo. Kwa hiyo tukitoka kwamba kanga ni pande mbili, ya juu na ya chini, lakini pia kanga zipo kubwa na ndogo. Zipo kanga ambazo zina ujumbe. Kwa mfano, unataka ujumbe wa harusi, unataka ujumbe wa mafumbo. Kuna kanga hazina mafumbo, kanga ni maua. Kwa hiyo kanga itakayokupendeza machoni mwako ndio kanga umeipenda na ndio kanga ambayo unaona raha ukiivaa. Lakini je, kanga ina maana gani? Mwanamke anapovaa kanga, zamani mtoto mwari haruhusiwi kuvaa kanga juu na chini. Sijui walikuwa wanaona wazee ina mantiki gani, lakini ilikuwa huruhusiwi kuvaa kanga juu na chini. Nilivyokuwa nafahamu mimi, labda itakushape sehemu yako ya kiuno, utashughulisha wapita njia, mimi nilivyokuwa nafahamu.
Bila shaka.
Kwa hiyo inashauriwa avae kanzu yake, ajitande juu, khalas. Au akienda madrasa atavaa buibui lake, atajitanda juu. Kamaliza. Atavaa wakati wa kusalia, kabla hazija hizi nguo za kusalia. Tunasalia kanga. Mimi binafsi nasalia kanga, sisalii hizo nguo za kusalia.
Naam.
Kwa hiyo kanga manake it's a must kuwa nayo. Lakini umuhimu mwingine ni upi ambao sisi ndo tunauzungumzia hapa kwa mwanamke aliyeolewa? Hupewi mbanjo wewe kanga mivao 20, 30, 100 ukaambiwa ukaziweke. Kanga unatakiwa uzivae, na hasa zile uliopewa ukweni, kwa maana uzivae wewe ukiwa na mumeo. Sisi wanawake hatukupewa mafunzo ya nini kanga na raha yake ukiwa na mume. Kwanza inapendeza. Kanga unaifukiza, unaiandaa hii sare, mimi upande, mume wangu upande. Kwa hiyo kila mmoja, mimi upande na mume wangu anavaa upande.
Vipi?
Sisi zinakuwa mbili hizi.
Naam.
Kwa hiyo moja unavaa wewe na nyingine anavaa mume wako. Na unaivaaje? Watoto waliokuwa hawajaolewa wanaivaa kuipitisha shingoni, wanafunga huku nyuma kama waliotoka jandoni. Na ukiwa umeshaolewa manake utaivaa kifuani. Hiyo ndo tofauti. Kama hujaolewa utaivaa shingoni, kama umeolewa utaivaa kifuani. Kwa nini huivai shingoni? Utamshughulisha wewe baba chanja akiwa anakuhitaji, lakini ukiwa umevaa hapa akivuta tu inaondoka. Sijui kama tumeelewana. Na yeye upande wa mwanamume anaivaa sehemu ya kiuno kama anavovaa msuli au seruni, tunaweza tukasema.
Naam.
Kwa hiyo akivaa pale ni rahisi. Yaani ni kanga, ni vazi jepesi ambalo halina complication. Mkihitajiana ni kitendo cha dakika moja tu kuifungua. So mambo ya night dress, uvue, uhangaike, utoe vifungo, sijui ufanye hivi.
Kanga ni mara moja. Lakini je, kanga hii unaijua ipi ya kuvaa na mumeo na ipi ya kutoka nje ukienda nayo dukani?
Wallah,
Je, unaijua kanga ipi ya kumpa mgeni na ipi ya kusalia? Je, unaijua kanga gani ya kumpa mtu zawadi?
tufunulie hapo.
Kanga hii ambayo ya mwanzo kabisa ya wewe kuvaa na mume wako ni kanga ambayo ina majina mazuri. Sio kanga ukisusa wenzio wala. Hata hii la kumbe haifai.
Naam.
Kwa sababu si jina zuri, unampaje mumeo kanga imeandikwa hivi? Kwa hiyo uangalie jina gani zuri. Mbona majina tamu ya mua kifundo, kanga nzuri.
Mm.
Allah atujalie kheri, ndoa yetu iwe na furaha.
Naam.
Majina yapo mazuri mazuri eh? Kwa hiyo unaangalia hili jina linaakisi haya mapenzi yetu. Kwa hiyo unampa mumeo kanga nzuri yenye kupendeza, umeifukiza, anavaa akiwa burudani kabisa. Lakini kanga ile hairuhusiwi kutoka nje. Sio umevaa jana leo asubuhi unaenda kwa jirani. Sio umevaa jana leo asubuhi unaenda nayo dukani kununua sukari, haiwezekani. Lakini je, kanga ambayo unampa mtu zawadi, kanga gani? Pia uzingatie. Usimpe mtu kanga kijiji kidogo wambea wengi. Kuna watu wanasoma na hata wanaume wengine wanasoma kanga.
Naam.
Kwa hiyo mtu taangalia, hii kanga nimepewa mie. Mimi kanga nauza, lakini kabla sijampelekea mteja kwanza naisoma mara mbili mbili.
Naam.
Huyu asijakaona mimi nimempigia fumbo huyu. Naisoma mara mbili mbili kanga. Kama ya fumbo nitahiari nivae mwenyewe nikiwa napika.
Naam.
Lakini siwezi kumpa mtu. Kwa hiyo unampa mtu kanga, tuseme mama mkwe, wifi, unapeleka zawadi harusini. Mbona zipo kanga asante mzaa chema. Unampa mama mzazi kanga anakuwa anaipenda.
Mm.
Halafu unamwangalia huyu mtu wa kupewa kanga ndogo au kubwa. So mtu kama mimi unaniletea zawadi ya kanga ndogo, utakuwa kama umenitusi.
Naam.
Lakini unaangalia huyu mwembamba mwembamba hivi, ngoja nikamtafutie kanga nzuri ndogo, unampa zawadi. Huyu mpana mpana mrefu mrefu, unamchagulia kanga kidogo yenye ile wenyewe wanasema zipo kubwa hizi siku hizi. Unamchagulia, unampelekea zawadi. Lakini je, akija mgeni unampa kanga gani? Hapa ndo kwenye utata
Na inasemekana sasa sisi wanaume ambao vichwa vyetu viko busy na kompyuta na pirika, wanawake wengi wanapenda kutuma message ama jumbe kwa waume zao kupitia kanga.
kweli, na ni sahihi kabisa. Unajua zamani kanga ndio ikitumika kuelezea hisia zako. Sio wanawake wa sasa hivi, nipe nikupe. Mtu mpaka akuvalie kanga leo, ataona utachelewa sana kuona ujumbe wake.
Ni kweli, kwa sababu kuna jamaa mmoja amerudi nyumbani, mkewe kavaa kanga imeandikwa chakula kiko mezani, utakula chakula utanila mimi. Hakufahamu.
Hajafahamu kweli, hajafahamu, lakini ukimwambia kwa maneno hasa anaelewa. Ah, kumbe ndio Wewe unafikiri ushaondoka hapa, akili imechoka, utakao usome mkeo kavaa kanga gani? Sio rahisi. Kwa hiyo wenyewe siku hizi wanazungumza tu. Kwa hiyo zamani kanga ndio ilikuwa ikitumika kama message. Hata ukisikia watu wakigombana zamani, hawagombani siku hizi. Siku hizi maana sehemu ya message imekuwa ya watu kugombana ni WhatsApp status. Lakini majirani sijui zamani watu wakigombana ni kanga tu. Yule kamvalia hii, huyu kamvalia hii. Yule kamvalia hii, huyu kamvalia hii. Husikii wakijibizana. Zamani wakiongeza na tarab, huyu kapiga nyimbo hii, huyu kapiga nyimbo hii. Kwa hiyo ile haiba manake unahisi kweli haya ni mandhari yetu, kwamba watu wanajibishana kwa kanga, hawagombani hivi.
Naam.
Ili hata kama mfano ikitokezea manake kandika kavaa kanga hivi, una ushahidi kakuvalia wewe, unakuwa huna cha kujitetea, tofauti na sasa hivi. Lakini tukirudi hapa kwenye kanga gani unampa mgeni, watu wengi wanajisahau. Mgeni anapokuja muandalie kanga ambayo nzuri. Nimesha kwenda sehemu nimepewa kanga imechanika. Sasa unaikagua ile kanga, unaangalia hii kanga, je, mtu ikifika time ya kusali anaweza kusalia? Unafika sehemu imefika time ya sala, unapewa kanga ya kusalia, mtu anaitundua kwenye uzi, huwezi kujua imekaa siku ngapi pale. Hiyo kubwa, aya, mpachulie hiyo, unapewa. Hatunzi sehemu yake ya kusalia, hapa naweka msala, hapa naweka kanga zangu.
Ukipata muda zifikize, zihifadhi. Unaenda kuzungumza na mtu, unajiandaa vizuri. Je, unaenda kufanya ibada? Tena ibada yenyewe ni wewe na Mola wako direct. Huwezi kuvaa kitu kizuri. Kwa hiyo sisi tusidharau hizi kanga za kusalia, zinadharauliwa sana sana. Hata sehemu ya misikiti, sehemu ya wanawake, ukenda kanga hazitamaniki. Watu wanakogea hizo kanga, hawezi kuzifua. Nakumbuka kuna sehemu moja alikuwa nikifanya kazi, kuna bibi mmoja maskini, kila weekend anakuja anachukua zile kanga zote anazifua asubuhi, anazifua anazianika mpaka ikifika dhuhuri kanga zote zimekauka, anazikunja anazirudisha ndani. Siku nikamuuliza, unatoka kwako unakuja kuzifua tu hizi kanga? Ananiambia nisipozifua hamna ambaye atazifua. Na hapa wanasali watu wengi, kwa hiyo kuna watu wengine wanaghairi kusali kwa sababu anakuja mtu kanga haimridhishi. Nikamwambia basi kama ni hivyo, sisi tutajipanga. Mimi kulikuwa kuna na wenzangu, tutakwenda kununua kanga mpya tuziweke hizi basi tena. Akanambia ikiwa hivyo kheri, nitashukuru. Basi tukajichanga tukabadilisha. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kuitunza kanga ni sehemu hiyo, sehemu ya kuivaa wewe na mume wako, sehemu ya kupeleka zawadi, na sehemu ya hizi kanga ambazo tunawapa wageni wetu. Lakini jambo jingine, kuna watu mashallah wana kanga nyingi lakini hawavai. Mtu utamkuta yupo nyumbani kwake hana hata mgeni kaja, yani kujitanda kanga pia anaona shida, hajitandi kanga. Lakini wakati mwingine tunaenda sehemu za maziko, mtu havai kanga akaiangalia. Wewe mwenzako kafa, unavuta tu kanga unavaa. Harusi jambo la kheri,
Wala.
mwenzio kafiwa pale.
Mm.
Isome kanga kabla hujaivaa, unaenda zako msibani. Kama huwezi vaa mtandio, lakini kanga ina adabu zake katika uvaaji wake. Hivi nilivyoivaa mimi, jina linatakiwa lisomeke. Yaani mtu akipita aweze kulisoma jina. Sio unavaa kanga jina lipo kichwani, au wanaovaa kanga juu na chini, jina hili lipo kiunoni, au huku juu nikavaa la kumbe, chini nikavaa kisutu nguru papa. Vaa ala kumbe juu na chini, vaa kisutu juu na chini. Kanga ina adabu zake, kama ambavyo kanzu ina adabu zake. Ukivaa kanzu bila kofia umevaa kanzu.
Mtihani.
Au wengine wanaifanya perfect fit kwamba akivaa kanzu avae kofia avae na kubadhi.
Naam.
Kwa hiyo na kanga ni hivyo hivyo. Ukivaa kanga manake jina lio linasomeka, sio umeivaa kinyume nyume.
Mm.
Na kanga haivaliwi umepasua tu umevaa, lazima uipinde. Hayo maradhi nilikuwa nayo mie. Najisemea mimi, watu wasinione mimi kama ndo perfect.
Naam. Naam.
Na mimi nilikuwa na hayo makosa. Mwenyewe nina kanga zangu mpya ndani, muda wa kupeleka kwa fundi sina, nikiingia asubuhi airport narudi saa 2 za usiku. Nikiwa na shida nayo na kijambo changu napasua, navaa, nasahau kupinda. Nimekuja kujishtukizia tena nishabobea kwenye usomo. Kumbe na mimi nina makosa ya ngoja kwanza niweke sawa. Siku hiyo nikajaza makanga yangu, pelekea fundi, kanipindia zote.
Mm.
Kwa hiyo kanga haivaliwi vile. Unavaa mara kwanza mara pili anaanza kutoka manyuzi tena. Anaanza kutoka manyuzi. Unakuwa kama uchafu. Kwa hiyo kanga ina discipline yake ya kuivaa.
Na hapo nimekuwa na shauku ya kukuuliza, sisi mabwana nyumba wa ukanda huu wa pwani twapenda sana kulala tukiwa tumevaa kanga au tumepiga mrashi huo, tumepiga msuli. Sasa wakati mwingine tukienda kule bara tunaona aibu wakati mwingine kusema sisi tunalala na kanga. Watu wa bara wanatuona kama vihoja, lakini hasa kanga chumbani, hasa kwa mwanamme inaleta rutuba kiasi gani kunako chumba, hasa anapovaa yule bwana amevaa ile kanga, hasa
Kwani Tanga iko wapi?
iko pwani.
Lakini siko Tanzania bara.
Naam.
Mbona hawashangai wao? Wanatushangaa sisi. Na wao wanavaa ujue.
Naam.
Sasa kwanza niwaibie tu siri. Mwanamume akivaa kanga hata nguvu zinaongezeka kwa sababu habanwi banwi.
Mashallah.
Habanwi banwi.
Naam.
Tangu asubuhi umevaa suruali ya jinzi wewe mpaka usiku.
Joto. Mm.
Halafu ukivaa kanga rahisi mkeo kujua signal zikishakupanda.
Uko ndani ya mrashi.
Na suruali hiyo ataona vipi? Lakini akivaa kanga ni nyepesi, signal ikipanda mara moja anaona.
Naam.
Lakini jambo jingine, sisi kanga tunaitumia kupamba kitanda. Kwa hiyo kipamba, mwanamume anajua leo kazi ipo.
Naam.
Kaeka ngapi pale? Pea 4. Anataka raundi 4 leo huyu. Kwa sababu ukimaliza huwezi kurudia hii. Vaa nyingine. Unarudiaje? Kwa mfano, huwezi kurudia. Kwa hiyo akiona zimepangwa pale, 4, ana shida na raundi 4 huyo.
Jamani, utamu wa kitanda sio kuwa kikubwa sana na shuka la ghali na godoro la ghali. Haya mambo haya yanaweza kuwa na thamani kuliko yule ambaye amelala kwenye chumba cha nyota 5 na hakuyapata haya.
Sana. Sana sana. Mimi kuna mwanamke mmoja wakati katika harakati, sababu mwaka huu mimi na kampeni ya watu wote lazima wavae kanga.
Ndio.
Kwa hiyo akanambia, somo nataka kanga pia 2. Nikampelekea pia 2. Wakati anapokea ule mzigo, mume alikuwa sharudi kazini. Si kanga mbona zinanukia? Ah, kuna mtu anauza hivyo hivyo tayari ushapindiwa, ushafukiziwa. Maana ndio sio tunaenda makazini hatuna muda. Kwa hiyo unalipa, unaletewa kanga zishafukizwa. Mwambie kesho unataka 10 hizi. Bwana katoa 100,000 pale, apelekewe kanga mkewe pia 10. Sasa hapo utasema vipi? Kwa maana yule mwanamume anapenda vile vitu, na huenda yule mwanamke huwa anajiongeza, kwa sababu wengine katika zoezi letu la singo huwa wanatumia kanga. Akimaliza kumsinga anamvisha kanga, kumkogesha anamvisha kanga, wakati wa kumfukiza anamfukiza na kanga. Kwa hiyo anaona hii kanga mbona kama ina matumizi mengi, inabidi awe nazo nyingi huyu. Mwambie nataka 10. Kwa hiyo wanaume wanakwenda sambamba na wewe mwenyewe unavyotaka.
Bila shaka.
Na yeye anaona sasa kwamba kweli hii kanga kwangu inatumika, kwa hiyo bora iwe nyingi. Sasa wale ambao hawaizoeshi kanga, kwa sababu kuna wanaume wengine hawawezi kuvaa kanga wakilala, lakini unamzoesha taratibu.
No.
Mimi nao unazoesha taratibu.
Hata mimi nilikuwa mgumu siku za mwanzo.
Ehe, mwanzo unakuwa mgumu siku zote.
Vita viliruka kidogo.
Ehe, nitavaje kanga mimi? Lakini mtu anaona kwanza nakuwa relax.
No.
Si banwi banwi. Nikiamka asubuhi safi mwenyewe naenda kukoga, navaa kanga yangu, najifuta maji, taula zimekuja baadaye jamani.
No. No.
Vitenge vimekuja baadaye, kanga zipo, kanga unaweza kushona ukavaa kama ni nguo. Siku moja tutafanya kipindi itabidi tuwe tumevaa kanga iliyoshonwa, kwa sababu unaweza kuisanifu ukaifanya unavyotaka.
No.
Kwa hiyo kanga ina haiba yake, na ukivaa tu kanga mtu anakujua we Mzanzibari. Hawezi kusema we Mswahili, we Mzanzibari, kwa sababu kanga zetu sisi na watu wa Mombasa Kenya zinatofautiana.
No.
Sisi kanga zetu laini laini, nyepesi nyepesi kama sisi wenyewe.
No. No.
Mambo yetu laini laini, hatuna vishindo sisi.
Lakini tukifunga tunafunga magoli ya Feitoto.
Kwa hiyo kabisa wao wenyewe wanajishangaa, Wazanzibari wanazaa kama utitiri. Ndio sisi vitu vyetu laini laini, slow but sure maana mamangu. Kwa hiyo kanga ni vazi ambalo linakutambulisha. Kanga ni vazi ambalo linatengeneza ndoa kama mtu ambaye hajui. Kanga ni message ambayo unaweza kuipeleka kwa mume wako. Unajua wakati mwingine usiwe unazungumza, onesha tu vitendo.
Asante na kushukuru sana. Jamani wanaume wenzangu, toka tumewaoa wake zetu kanga zimeshachakaa.
Asante sana.
Tuboreshe ndoa zetu, tuende tukawanunulie kanga. Na kanga ina maana ndefu sana. Kama unataka kula kilo 1 basi weka 1. Unataka kula kilo 2 weka 2. Kwa hiyo kanga ni muhimu, na wanaoishi katika maisha haya bila shaka wanastarhamdi na wanaona raha hasa ya kuishi maisha ya tamaduni zetu. Tamaduni zetu ni muhimu, na asili ya mtu kwa kweli ndiyo utu wa mtu. Nikushukuru sana, lakini kwa kweli leo umenifurahisha sana. Umegusa katika kitu ambacho muda mrefu naishi katika hayo mazingira. Nikushukuru sana, na niwaombe pia wanaume wenzangu waishi maisha haya ili wapate kuona raha hasa, na hizi ndio tamaduni ambazo tumelelewa nazo. Sina la ziada. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mtaalamu hapa ni Atia Binti Ali Somo Mtoto, tukizungumzia umuhimu wa kanga na matumizi yake. Ila liqa, wassalamu alaikum walafu minkum.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.